Ni kikao cha tathmini ya lishe kwa mkoa wa Mara ikiwa ni nusu mwaka kuanzia Julai mwaka 2023 hadi Desemba, ambapo mkuu wa mkoa wa Mara Saidi Mtanda ndiyo kiongozi wa kikao hiki. Katika kikao hiki ameeleza wataalamu kuwa wabunifu katika maeneo mbalimbali ili kuhakikisha serikali inafikia malengo yake yaliyokusudia kwa kila jambo wanaloliweka.
Mnataka sisi tuwe ndio think tank, wakati nyinyi wenyewe mmesema kwamba nyinyi ndio think tank ya serikali. Yaani mimi nisipokuwa mbunifu mkuu wa mkoa, yaani tutakuwa tunakutana kwenye vikao, tunaondoka, shughuli imekwisha. Lakini kumbe idara zenu zikiwa zinaona jambo kwa mbali, mnaweza mkaja mkasema, mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, tunaona kuna dalili ya 1 2 3 4 5, tunakushauri ufanye 1 2 3 4 5. Hayo inakuwa hakuna.
Katika kikao hiki wakuu wa wilaya pamoja na afisa lishe nao wakawa na mambo mbalimbali ya kuchangia ili kuhakikisha lishe inakuwepo katika jamii ya Watanzania.
Mimi nimetembelea baadhi ya shule zangu, nakuta pale shuleni kuna watoto 1200 wanaokula chakula shuleni, watoto 150, 200.
Kwa nini watu wa zamani wasiojua lishe walizaa watoto ambao ni viongozi wazuri, lakini wanaozaliwa leo, yaani ukitaka angalia tu hata viongozi ambao ni vijana, anaweza aanze pumbafu tu, anatukana na wazee na bila kujali mtu yeyote. Lakini ukikuta wazee kuna tofauti, yani waliolishwa zamani kabla ya masomo ya lishe.
Sasa kwa mkoa wetu tumejaribu kuangalia mahali tulipofika. Karibu viashiria vingi tumefanya vizuri. Karibu viashiria vyote tumefanya, tuna rangi ya kijani kwa maana ya kwamba tumefanya vizuri. Lakini ndani yake kuna baadhi ya halmashauri ambazo hazijafanya vizuri kwa baadhi ya viashiria. Kiashiria kimojawapo ambacho hakijafanya vizuri kwa baadhi ya halmashauri ni utoaji wa chakula shuleni.
Kikao hiki ni moja ya kikao cha kutazama viashiria mbalimbali ambavyo vinasababisha kutokuwepo na lishe katika jamii, lakini pia na kuweka mikakati katika kuboresha lishe kwa jamii nzima. Augustine Gendi, Azam News, Mara.